E bwana, hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa Kikuyu katika stendi kuu ya SGR, na leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekuja hapa kutembelea mradi huu wa SGR, hususan hii stendi kubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Na kikubwa zaidi ambacho pia ameweza kukazia ni kuhusiana na zile picha ambazo ziko mtandaoni zinazoonyesha mabehewa ya treni pamoja na kichwa cha treni, ambacho Watanzania wengi walitarajia kile kichwa cha treni ambacho chenye mfano wa nyoka, kile ambacho kimechongoka. Na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kwamba wao wanachofanya ni kuangalia muonekano na uwezo wa behewa ama kichwa cha treni. Kwa hiyo hiki ambacho kinakuja hapa nchini kwetu ni kile ambacho kina uwezo kukabiliana na hali halisi ya hapa nchini kwetu, hususan mwendo mrefu na uwezo wa kubeba mizigo na mazingira kwa ujumla. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili hii hapa.
Kuna vichwa vya safari ndefu, kuna vichwa vya safari fupi fupi. Hapo ndiko wengine walikuwa wanalalamika, maana kuna picha zetu zile za ile treni yenye kichwa kilichokwenda kimechongoa kwa mbele. Vile ni maalum kwa ajili ya safari fupi. Na huko wenzetu walioanza reli hii mara nyingi inazunguka kwenye jiji. Inatoka Chamwino na kuja katikati ya jiji la Dodoma, inaelekea Msalato, inatoka hapa inaenda Nara na kurudi. Hiyo ile ni kwa ajili ya kwenye makao makuu ya majiji. Za ruti ndefu yenyewe inakuwa ya mabehewa ya kazi vile vile, libichwa la kazi na mabehewa ya kazi vile vile. Sasa naomba hii tofautishwe, watu watofautishe, maana hata huko ambako walianza aina hiyo ya mabehewa na vichwa vyenye ujazo na nguvu za kutosha, na bodi lake linakuwa hivyo hivyo kwa ajili ya kazi, lakini haitakuwa na muonekano kama ya zamani ile. Ile ya zamani ya zamani, hii ni ya kimataifa. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba ununuzi wa mabehewa unaendelea, na ununuzi huu kuti behewa limekaa hapo kama alivyokaa magari ukasema mimi nataka behewa hili, nataka lile. Hapana. Unapendekeza muonekano, uwezo, wanalinganisha na reli yetu, wanaanza kutengeneza kutoka moja. Ndio kwa sababu yanachukua muda mrefu. Kwa na wao wakiwa na changamoto huko, sisi huku malengo yetu huwa hayakamiliki. Lakini kwa ziara tumefanya juzi nchini Korea kuzungumza nao na kusikia changamoto zao, wametuhakikishia mabehewa ambayo tumenunua kutoka kwao. Na nimeenda mpaka kwenye karakana kuona wanajenga mapya kabisa, wanaunganisha nyaya za umeme, viti na kila kitu. Wametuhakikishia kwamba watatuletea kwa wakati. Ndio haya ambayo yameanza kuingia. Kwa hiyo Watanzania tuamini kwamba usimamizi wa ujenzi wa reli yetu ya kati ya kisasa unaenda vizuri. Mmesikia hapa kati ya vile vipande pande vitano, wenye kitaalamu wanaita loti tano, zinaenda vizuri na kila loti ina mkandarasi.